Ihefu Sports Club na Namungo FC. Ihefu kutoka Mbarali mkoani Mbeya, lakini katika mchezo huu wanakuwa wenyeji wakiutumia uwanja wa Uhuru na Namungo FC kutoka Ruangwa mkoani Lindi. Mchezo huu utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru kesho majira ya saa 10 alasiri. Kwa kuanzia tuko na wageni katika mchezo huu wa leo, kocha wa makipa Farouk Ramadhan akiwa ameongozana na nahodha Reliants Lusajo ambao wanakwenda kutueleza namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa Ihefu Sports Club kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Karibu sana Farouk kuzungumza na Watanzania wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuhusu namna ambavyo mmejiandaa kuelekea mchezo huu. Karibu sana.
Naam, asante sana. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa na tutazidi kumwomba atufanyie wepesi katika mchezo wetu wa kesho. Tumejipanga vizuri kwa sababu huu ni mchezo wetu wa pili, kama yeye anasema tumejipanga vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tutapata matokeo mazuri.
Asante na nikaribishe maswali kwake kocha wa makipa Farouk.
Mchezo wa mwanzo, unajua kitu ikiwa mwanzo kidogo inakuwa iko very tough, lakini sasa kutokana tushajua sasa hivi ligi iko vipi na tumejipanga vipi. Kimsingi tusubiri hiyo kesho, inshallah tutafanikiwa kwa upande wetu sisi Namungo FC. Zungumzia kujipanga, tumeona makosa ya mchezo wa mwanzo ligi ilipoanza na hii mechi yetu ya pili. Kama ninavyokuambia kwamba tumejipanga vizuri, tumejipanga kwa mchezo huu wa pili. Ugeni ule wa ligi tayari ushatoka. Mechi ya pili inakuwa mtu ukikutana naye mara ya pili inakuwa tena sio mgeni tena. It means that mechi ya pili kwa uwezo wa Mungu Namungo itatoka na pointi 3 inshallah.
Swali linahusu mchezo wa kesho ambapo wanakuwa ugenini, wanacheza dhidi ya Ihefu kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tusizungumzie sana mchezo uliopita, twende kwenye mchezo wa kesho. Yes, karibu.
Kwa mchezo wetu wa kesho na kuhakikisha tunapata furaha Namungo FC. Swala la ufundi la mwalimu head coach siwezi kuingilia katika kazi yake, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha Namungo inapata pointi 3 muhimu kwa mchezo wa kesho.
Labda mweleze mwanahabari kama kuna wachezaji ambao watakosekana kutokana na matatizo mengine, achana na masuala ya kiufundi, kama wanaumwa na kadhalika.
Wachezaji wote wako vizuri kiufupi, wote
Sawa, asante. Bonus.
physical, wachezaji wako vizuri na ndio maana tumeweza kupambana. Kama utakumbuka mchezo wa juzi tulipambana tukaweza kuweka sare. Ni mambo madogo madogo tu ambayo tumerekebisha na mchezo utakuwa mzuri inshallah kesho.
Asante sana.